Unanigia mimi hiyo pesa, sawa eh?
Usijali.
Mume wangu, kwani hujamwambia huyu bwana shamba kuwa hiyo pesa akikukosa ananipa mimi?
Eh. Ah, wewe au basi acha nikabidhi mwenyewe, nitakutafuta mjomba, sawa?
Sawa mjomba.
Wewe unapenda penda hela za kwako.
Nasema ameongea kitu cha maana.
Alafu ana kinaya cha mtu kujamba kujinusa mwenyewe. Huyu mchimbi huyu. Sawa? Sijakumilikisha kila kitu kama cha kwako.
Ulisema tukija kijijini kila kitu kitakuwa chetu, niache kila kitu mjini mpenzi.
Ndio acha noma sasa, ndio tunaanza kwa mpango, sawa? Hebu twende kujulisha maeneo bwana.
Ah, mamjumbe.
Oh mwanangu.
Shikamoo.
Baba, vipi hali?
Ah, salama sijui wewe.
Salama za siku.
Ah, salama. Uonekane mamangu.
Nipo mwanangu, nilikuwa nimetoka mara moja kusafiri mambo ya chama. Unajua uchaguzi mwanangu, uko tayari. Wajumbe wote tunahitajika.
Na nyewe tena wajumbe mnatumika sana na serikali.
Sana mwanangu.
Ah, mamangu, nashukuru kwanza kukuona. Kwa sababu nimekuja nyumbani kwako siku mbili siku tatu sijakukuta. Na kumbe ulikuwa umesafiri. Ila mguu wangu huku nilipotoka nimekutana na mjomba Kubele. Na mimi unamfahamu.
Ninamfahamu.
Ameniambia ujio wake katika kijiji. Amepata taarifa kwamba mjomba wake amepotea. Yaani haonekani. Ameniambia nipo hapa kuna uchunguzi nataka nifanye nijue mjomba wangu amepotea poteaje. Na we mjumbe, naamini kwenye kijiji kuwepo taarifa hizi huna. Ila naamini huko alipoenda akirudi atakuja nyumbani kwako kukupa taarifa. Kingine mama yangu, kwanza nishukuru kwa kunikaribisha kwa wema katika kijiji hichi. Kwani hapa ninavyozungumza na wewe shamba langu limeshamili, limenawili na nakaribia kuvuna.
Mwanangu, hongera. Mazao yamekubali?
Yamekubali. Wewe mwenyewe huwezi amini.
We, usiniambie.
Yaani mamangu ndo nakwambia, yaani hapa nakaribia kuvuna. Na mimi pia nikushukuru wewe kwa kunikaribisha. Kwani bila wewe mimi nisingelima pale.
Haya mwanangu. Ni kweli.
Ila mama, ngoja nisikucheleweshe kwa sababu ni uchovu wa safari. Ngoja nikuache.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Haya.
Mjumbe.
Huyu Nonje bwana nichezea mchezo ambao kabisa haueleweki. Nonje, unanifelisha kwenye mambo yangu. Mbona nilikuamini, nilikupa uhuru wote, lakini maskini ya Mungu umenifelisha. Hivi wa mimi wa kunisukuma kama vile, na wewe umekuja umeniambia kwamba kila kitu kiko sawa, lakini hakuna chochote kile. Nampa kazi anakuja ananizunguka. Eh? Naye alikuja akatoa akaomba ruhusa nenda kumaliza Rozi, sawa, naende akamaliza, lakini hanarudi.
Odi.
Ah, mama mjumbe, karibu mama.
Oh mwanangu. Asante.
Karibu kabisa.
Asante mwanangu.
Niambie mamangu, mbona ghafla ghafla na nilijua kabisa kwamba wewe umesafiri.
Ni kweli. Ndio narudi hapo. Nimeweka mizigo ndio nakuja hapo. Maana nimekutana na Mzumeni. Ananiambia, "Oh mama mjumbe, nimekuja kwako kama mara mbili, sijakukuta. Manake mimi mwenzio shamba langu sasa hivi limenawiri." Nikashtuka, nikasema kimoyo moyo tena nikasema shamba limenawiri. Mimi tena kwa kujibaraguza kama mjumbe, limenawiri, jamani nani, nimemsifia pale, nikaweka mizigo ndio nikaja hapa.
Mzumeni huyu mkulima.
Huyo huyo unamjua wewe.
Alikuwa anatokea wapi?
Katokea huku anaenda hivi. Na tukakutana, mimi ndo narudi. Sasa mwanangu, hii mara ngapi? Mara tatu. Nilikuita pale nyumbani, ukaja nikakwambia.
Ndio.
Nikakuita tena shambani. Nilikwambia, mwanangu kuwa makini. Unaona sasa? Tutakuja tutaumbuka mwanangu, tutaumbuka kwa hili. Sasa mkutano ukijayo, wale wachungaji niliokuambia, utafanyaje?
Yaani kitu kikubwa ambacho mama mimi kinanifelisha ni vijana ambao wanafanya nao kazi. Wale vijana mimi nawapa kazi, fuatilia hili, lakini wanavyofuatilia wao ni tofauti.
Na ndio maana nimekuita wewe. Na kwa nini ukabidhi watu wasioelewa?
Wewe ndo mhusika, unafanya uzembe. Sasa wewe mwanangu ukatoke hapo ukawapa watu wengine wanaelewa nini watu. Usimame wewe kama wewe. Nisimamie mwanangu. Maana sasa wiki ijayo wachungaji wale waliokuja nyumbani wanaweka mkutano. Ndio maana nilivyokutana na Mzumeni pale, alivyoniambia shamba lina nawiri, nikichukua picha ile ya yule wale wachungaji tutaumbuka.
Ndio.
Maana utaumbuka peke yako, wote tutaumbuka.
Ni kweli, lakini wale vijana mimi nilikuwa nawaamini kwa sababu mwanzo walikuwa wanafanya kazi yangu vizuri. Lakini tangia nimewapa kazi hii, yani hakuna, yani ufuatiliaji ule hakuna kama mwanzo. Lakini mimi ni kuahidi mamangu, kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa na majukumu hapa kidogo yaliniandama andama, mimi hili nitalivalia njuga mwenyewe.
Ndio nimekuja hapa kuanzia sasa hivi ulifanyie kazi, kusikuwa na mkutano wala mama mchungaji wala baba mchungaji. Ninakuomba kama mimi mjumbe, tutaumbuka.
Basi sawa, mimi nikuondoe hofu juu ya hilo. Na hata huo mkutano ambao wanasema kwamba wataweka mkutano, hakuna mkutano.
Ni kweli. Na mimi nikasema ngoja nikimbie nikamwambie kusiwe na mkutano wala nini.
Yaani jinsi ninavyotaka kufanya kazi, utaletewa kesi kila siku pale nyumbani.
Maana bwana shamba anajisifu, oh, nakwambia shamba limenawiri, nakwambia mama mjumbe mwenze. Mimi tena leo ikaniuma, begi nikalitupa ndani, nikasema ngoja kwanza niende.
Wala huyo mkulima atashangaa tu mazao yake yamenyauka kule.
Ni kweli nakuamini
Yaani hakuna chochote kile, naenda kumwaga mkojo shamba lote.
mwanangu, utanifurahisha.
Basi sawa, haina shida.
Utanifurahisha mwanangu.
Sawa.
Haya, baki salama mwanangu.
Haya sawa.
Haya mwanangu.
Nitaumbea tu. Yote mimi nayajua. Nakuwa mnoko mnoko. Da. Nonje. Umenifelisha kwenye kazi yangu.
Kweli. Hivi na wewe tusipomkuta Mwajuma tunafanyaje? Wewe. Tusipomkuta Mwajuma tunafanyaje haya mawe?
Tumpelekee kwake Nonje. Mashida yuko wapi? Kama tujamkuta mjumbe tunampelekea Nonje. Sana kaji yake. Tena hapa nimechoka, nimembeba sema mama tako tabeba mguu utasielewi mpaka kiuno kina mgongo tu na mkono tu na nyuma. Hapa niliposhavurugwa sasa hivi.
Vipi tena nayo mijiwe mashoga zangu?
Mwambie tunaenda wapi na haya mawe? Ha? Washo gangu, ngoja nikwambie. Mtu anaweza kuongea jambo mpaka niweke vitu chini. Mweke Nonje chini huyo, unaogopa nini babu? Ah. Wawe. Unataka kujua sisi tunaenda wapi na haya mawe? Wewe ukiangalia unaonaje?
Si mawe hayo jamani.
Wewe uogopi. Hey, haya mawe kwa macho yako na macho yetu mawe. Ila muhadisie, mbona umekuwa kwa vipi?
Nimhadisie wakati wewe ndio chombe mlokukaji. Si umeambia shoga yako huyo.
Shogangu kaka kutuleka mkate wa sikonzi nikupe. Unaona ya mawe tunahangaika nayo. Haya mawe kama kawaida. Ila ngoja nikupe story ya haya mawe shogangu. Hivi unamfahamu dada mmoja anaitwa Nonje?
Bora nilivyokuona ndugu yangu. Yaani nikasemaje?
Mjomba.
Huyu Mzumeni nitampatia wapi? Kama sio kumpatia kwake huyu, sasa hivi nitakuwa nilandelanda nipite sehemu nikuone. Imekuwa kama bahati.
Niambie mjomba wangu.
Ah, safi. Kwema kabisa ndugu yangu. Ah, sawa sawa. Sasa kama nilivyokuwa zungumza hapo awali kwamba nikionana na wewe tuweke majambo sawa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini hapa kuonana na wewe na kama jambo haya mawili yakae sawa.
Mawili. Ndio.
Jambo la kwanza kuhusiana na maokoto.
Yaani unaonekana katika vitu ambavyo hutaki kufeli kwenye maokoto.
Sana sana. Mimi hela naipenda. Kwenye hela kama kuna sura ya babangu au sura yangu mwenyewe. Mimi kuidharau buku ile siwezi. Sawa. Sasa ndugu yangu nikasema huyu bwana nimtafute. Nikae naye tuzungumze kwenye masuala hayo, kujua tunalipana lipana vipi hapo katika kile kipengele.
Wewe umeniambia umezaliwa hapa, ina maana ni mkongwe
Ah, sana. Yaani mimi ni mkongwe, mkulungwa, kinguge ngombali mwiru, hakuna senejua huko.
katika hiki kijiji, nadhani historia kubwa sana unaijua.
Ah, sana sana sana.
Sasa kwenye hiki kijiji,
Ah, bwana mkulima. Sasa hizi bwana.
ndugu yangu, salama.
Naona upo.
Nipo.
Naona na mgeni.
Harakati harakati sisi.
Harakati napita.
Ah, poa. Ah, kijana mwenzangu.
Ah, kijana mwenzako eh?
Wote wageni kuja huku tu.
Sawa sawa.
Ushaona?
Makoto.
Nonje namjua rafiki yangu.
We Mungu we, mpe pole wa. Nonje rafiki yako. Sasa naye nini rafiki yako? Basi mhadisie kwa mimi na faidi. Ah, mhadisie wewe, mimi nakaa pembeni.
Nyumba mnaniacha njia panda siwaelewi.
Mhadisie. Aila wewe wana unapenda umbea. Sikia nikwambie. Yule Nonje yule unayemjua wewe rafiki yako, sijui shoga yako, sijui nani wako. Yule anatoka na bwanangu. Si unanielewa? Na nikisema bwanangu unanielewa wewe?
Bwanako. Bwanako.
Ni bwana handsome hapa kijijini. Yaani hapa kijijini hapa sijawahi kuona. Si unanielewa? Kwa hiyo yule dada yule mbilinge mbilinge zake zote akajikuta anatoka na bwanangu. Mimi na huyu shoga kiani, shoga yangu nganganga huyo. Si unamuona kwini wa kijiji huyu. Shoga yangu mwenyewe. Kwani leo vipi kama kipele kilichoiva shoga yangu unakuja kutumbuliwa?
We nao buyu unapoa.
Kwani wewe uongei?
Jamani. Sema lete mkanda mzima. Unahusika nini hapo tena jamani?
Shoga yangu wewe, kama kuogopa nishaogopa sana, sasa hivi siogopi. Subiri nikwambie. Siku hiyo tumepanga kwamba tutakapomkuta Nonje popote pale, mimi na ushoga yangu tumkamate, tumpige. Tulimshika kama si unanielewa nikisema hivyo tumemshika.
Nakuelewa.
Kwenye zile kikili kakala zile za watu wawili mtu tatu tuseme. Pale pale dada cha kustaajabu kageuka jiwe.
We.
Mjomba, kwanza nikushukuru kujuana na wewe na wewe kuja katika kijiji hichi.
Haswa.
Kwani nahisi nitajifunza mengi sana kupitia wewe kuliko na kijiji wengine wote.
Sana.
Mjomba, katika hapo kumtafuta mjomba wako nitashirikiana na wewe. Kingine hapo kwenye maokoto hapo, kama nilivyokuambia ile siku kwamba ikikaribia nitakwambia. Lakini mjomba, kuna vitu nitaka nikuulize. Mjomba, wewe umeniambia ni mkongwe,
Mimi ni mzawa
umezaliwa hapa, ina maana kuna vitu vingi sana unavijua kuhusu hiki kijiji.
sana.
Samahani mjomba, mimi mara ya kwanza nakuja katika kijiji, kuna matukio nilikuwa nakutana nayo, nilikuwa sielewi yanamaanisha nini. Ni heri nimekuona, huenda kuna kitu chochote kile unakifahamu kuhusu hiki kijiji. Mimi mara ya kwanza nafika shambani nilipigwa kofi, aliyenipiga simjui. Achana hapo tu, njiani nakutana na mtu mara anaanguka anakimbia, mara nakutana na watu wanacheka cheka, sijui kwa nini. Sasa nitaka nikuulize swali, katika kijiji hichi hakuna watu wenye imani za kishirikina?
Nisikilize mjomba. Kwa imani za kishirikina kwa sasa sidhani. Ila nyuma yalikuwepo hayo mambo. Tena nyuma yalikuwepo sana.
Nyuma nyuma,
Nyuma huko yalikuwepo. Ila sasa mimi inabidi nikuweke wazi. Sawa? Nikuweke wazi ili ujue yaliyotokea. Sawa mjomba eh?
Ndio.
Sikubali kwa kawazi. Huko nyuma miaka ya 50 na kitu, miaka ya 60 na kitu, uchawi ulikuwepo. Tena uchawi ulikuwepo umekithiri kabisa. Umeelewa? Unaweza ukaja kwenye kijiji hiki asubuhi kukutana na kichwa cha mtoto kwenye shamba. Umeelewa?
Hiyo hatari.
Mara kukutana na mkono, mara mazingi mtu kabisa kama gari mwendo kasi. Umeelewa mjomba? Mara kuna nini hapa? Kijiji kilikuwa kishikiki. Umeelewa? Hapa shikiki hapa nogi. Alafu wachawi hawa kipindi hicho walikuwa wachawi noma. Walikuwa na mapigo yao haya.
Mawili.
Wanakupiga pigo inaitwa hardware. Pigo nyingine welcome to school. Ukipigwa hardware na welcome to school, uamki. Baba jeni bye bye. Yaani umekufa. Unaona mjomba? Uchawi ulikuwepo. Tena ulikuwepo mwingi sana kwetu. Sasa ikafikia hatua tulichoka kutokana na vile viroja, mauzura, kila unapita mambo kibao. Na kwetu sisi sasa nikwambie mjomba, kwetu sisi mambo yalikuwepo. Kwetu sisi ndio palikuwa jikoni. Unapikwa ule, unapikwa ule, unapikwa ule, unapikwa ule. Yaani unapikwa, ukiamua kupikwa unapikwa kweli kweli.
Mpaka unaiva.
Yaani akisema bwana nataka niminue bwana mtumeni. Ukinunua tu utoboi. Mapema chali.
Wembe. Yeah. Baada ya hapo ile dada hajalizika. Moja kwa moja mguu mosi mguu pili mpaka kwa mjumbe. Kaenda kuturipoti kwamba anahitaji nini? Mawe yake. Kwani wewe shoga yangu leo una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Unajingatangata basi ongea kuongea uongee. Bana nisikilize. Sikia.
Wa shoga yangu. Alipoenda kwa mjumbe, kaenda kuturipoti kwamba anataka nini? Mawe yake. Sisi hatujakataa. Tukakutana na mama mmoja akawa anatushauri, "Oh, nendeni mtoni mkaokote mawe mumpelekee." Hivi unavyotuona, ndio tumeshatafuta mawe yake, tunaenda kwa mjumbe. Tusipomkuta mjumbe, tunampelekea mpaka nyumbani kwake. Haya mawe yake unayaona. Ili mambo mengine yaishe.
Sikilizeni. Mimi Nonje namuweza.
Ah?
Ananijua vizuri, yani akiniona tu ananijua vizuri.
Wewe uogopi? Ah?
Naogopa nini? Yeye mwenyewe ananijua.
Wewe kuna Nonje mwingine unamsemea au huyu huyu?
Huyo huyo mnayemuongelea nyinyi hapo Nonje, kuna Nonje mwingine kijiji hiki. Yaani shoga yangu mimi Nonje namuweza. Namuweza. Atakuja kuwapa majibu. Hiyo kazi niacheni mimi.
Ah? Kwa hiyo ushauri wako?
Ushauri wangu hayo mawe chukueni myatupe tu, niacheni mimi kazi, majibu mtakuja kuyapata.
Kabla sijasahau Nonje njoo. Awe mnyanyua na ungwa najua.
Shosti, usituponze. Unaelewa? Yaani usituponze, usituashie moto kwa mara ya pili wakati sisi moto tumeshakaribia kuuzima. Kweli, twende kwa mjumbe.
Kwani mniamini mimi au sio?
Tutende kwa mjumbe.
Wa shoga yangu baadaye.
Ananificha nini?
Mbaya tu kuoga.
Yaani nimeona hapo ndugu yangu nikuweke wazi. Nikishakuweka wazi wewe ili ujue na ujue tabia za hapa kijijini kwetu.
Wewe niambie.
Sawa. Sasa cha kufanya hapo sasa inabidi wewe ujigange ukae sawa. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo swala zamani ilikuwepo. Wakaja lamba lamba. Lamba lamba wakajua control ili pigo letu hardware, ili welcome to school, mambo yakakaa sawa. Mpaka leo mambo yako safi. Mjomba usichokijua, mimi nimekuja hivi na siku ya 4 tu, lakini nalala vizuri, naamka vizuri, nafanya mambo yangu vizuri, tofauti na mwanzo. Mwanzo ukija masaa mawili tu picha linaanza. Unaonyeshwa mazinzo.
Mjomba, naamini wewe hapa kijijini ukuwepo muda mrefu, matukio mengi unayajua.
Ndio.
Hata mimi nakuzidi. Lakini mimi mpaka unaona shamba langu limesimama vile, nimepambana sana mjomba.
Hakika unastahili sifa.
Asante sana. Mjomba, kuna vitu viwili umeviongea hapo jamani. Nikavia
Kazia kazia hapo.
kumtafuta mjomba wako nitashiriki.
Haswa.
Kingine katika hayo maokoto hayo, siku itakapofikia, tarehe itakapofikia, nitakutafuta mjomba, twende kwa mjumbe tuandikishane, tumalize.
Sawa. Alafu katika swala la mjumbe, mwenyewe pia alikuwa na wazo hilo hilo kwenda kwa mjumbe. Nikasemaje? Hapa nianze kwanza kwako wewe, kisha ndo niende kwa mjumbe kumpa taarifa kwamba nimekuja. Na katika kuja kwangu ajue kabisa ile hamari ya pale au ile shamba, mali zote zinazohusiana na dadangu mimi. Basi nimekuja mwenyewe kuzishikilia.
Sawa mjomba.
Nikataka kwenda kutoa taarifa hivi.
Alafu mjomba, kama unaenda kwa mjumbe, mjumbe maana alisafiri, maana mimi mwenyewe nilikuwa naenda sijamkuta, ila jana nimekutana naye njiani ndani. Kwa hiyo kama unaenda nyumbani kwake utamkuta.
Sawa sawa sawa. Sawa. Basi haina shida. Hayo maokoto akifikia wakati utaniambia mjomba, bwana maokoto hapa wala. Mimi nipo.
Kweli mjomba mama.
Sawa. Mjomba bwana ni mama kweli lakini hana maziwa.
Mjomba, kwa mimi sikuchelewesha. Ngoja mimi niendelee na harakati zangu.
Basi sawa ndugu yangu. Ila sasa chelewe chelewe unajua eh? Tupange mambo ya maokoto yale.
Ya mjomba.
Haina shida.
Mtu wa maana kabisa.
Ndio ukubwa huo.
Umepoa.
Ndio mambo yangu. Na shangazi yako tunajua mtu kutoka toka.
Wewe kaka yuko.
Hayupo bwana, unajua. Yale madanga che. Yule bwana na mwenzie, kwa hiyo kuna tukiingia ingia pale, inawezekana kukuta kitu. Kwa hiyo tunagawa shift. Leo yuko kwangu, kesho yuko kule.
Wa maana sana.
Haina noma bwana. Kula aleke walai. Huyu bwana huyu ana hela huyu. Huyu nitampasua huyu. Na kodi yake nitampandishia bei. Kama alikuwa anapewa shilingi 10 kwa ajili ya libompoli wa Nzuki, namuongezea bei. Ili mradi na mimi nifanye mambo nipate maendeleo. Kama kashastawisha mazao ame Oa! Mjomba Maokoto, nimerudi. Watani koma. Oya. Mimi hapa kobeo si mpeo. Kobeo cha pombe. Oya acha.
Kinguya! Kinguya!
Kinguya!
Mkuu, umeniita haraka haraka.
Ile misukule ilikuwa shambani kwangu. Sasa hivi natakiwa irudi kwa mkulima.
Irudi makazi yao ya milele. Ni kweli.
Lakini sasa ikirudi kwa mkulima, nataka chakula wapewe kwa wakati. Asubuhi, mchana na jioni.
Hilo ni jambo kwamba mkuu wangu halina shida, na hata walipo anakula mchana, asubuhi, jioni na mpaka usiku. Na ukija kuiona mkuu wangu ilivyonenepeana utashangaa.
Acha kuongea uongo. Imenenepeana wakati wote, wamebaki kama mifupa. Upeleke chakula kwa wakati. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja wapo. Wewe unakuja hapo unasema sema wamenenepa, wamenenepa wapi? Wote wamekondeana. Kisozi! Kisozi!
Wewe mbona unaitwa uje kwa wakati? Shenzi wewe. Utapoitwa na wakubwa wako huwa unafika kwa wakati, sio unajichekesha chekesha hapa.
Kisozi, umekaa sana shambani kwangu. Awamu hii unarudi kwa mkulima.
Ni kazi yako ya milele.
Kwenye makazi yako ya milele.
Ni kweli.
Sasa mwangalie jinsi alivyokonda, afu unasema kwamba unapeleka chakula.
Wewe usitaki kunichoma hapa. Wewe uli kwa wakati wewe. Atakuwa mkuu anamwaga chakula, lakini chakula mimi napeleka asubuhi, mchana, jioni na mpaka usiku. Wanaweza kawa nagombania chakula kinaishia chini.
Acha uongo, peleke chakula. Sasa Kisozi, jukumu lako ni moja tu. Ukifika kule, tibua kila zao, tibua kila mmea pale. Sitaki kuona chochote. Sawa sawa.
Ni kweli.
Sasa Kisozi, rudi shambani kwangu. Kesho unaenda kwa mkulima.
Ndo nyumbani kwenu kwa milele kule. Hapa ni harakati kwa wakati, wanasemaga mtoto huyu kautaka mkulima.
Kisozi lakini amekonda. Nataka chakula apewe kwa wakati, ndo aifanye kazi yetu vizuri inavyotakiwa. Sawa sawa.
Sawa mkuu, let's go.
Umezidi umbea. Na uombea utakuponza.
Twende kwa mjumbe babu wewe.
Yaani utakuponza.
Zawadi, lazima nikupate leo, lazima nikufunge mdomo. Haiwezekani, umezidi kulopoka lopoka sana. Leo lazima nikufuate unapoenda. Wewe Zawadi, wewe Zawadi, nilikwambiaje? Nilikwambia mdomo uliponza kichwa. Sasa leo nakuonyesha, lazima nikufunge mdomo ya mwisho na ya kwanza kunifuatilia.
Hapana! Nisamehe!
Nilishakukanya mara moja, nikakukanya mara mbili na mara tatu, lakini hujawahi kusikia.
Hapana, nisamehe!
Sasa leo nakuonyesha, lazima nikuonyeshe, lazima nikuonyeshe. Sasa hapo mambo yangu utaacha kutangaza, na iko nilichokupa hakuna mtu yeyote atakayeweza kukutibu zaidi yangu mimi. Wewe ole wako urudie tena.
Upe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye, Jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Jua linazama, tunazidi kuchelewa.
Mkulima jua linazama, tunazidi kuchelewa we.
Jua linazama, tunazidi.